Okay guys, how are you? Kuna kitu kimoja kizuri sana ambacho natamani watu wote duniani tungekifahamu. Yaani hiki kitu bwana, da. Ni kizuri sana. Maanake nilikuwa nimekifanyia utafiti muda mrefu. Mimi ni mwandishi wa vitabu na katika vitabu vyangu, vitabu vingi huwa napenda sio fiction. Japo kipindi cha nyuma nilikuwa nataka niandike fiction, nilikuwa nasoma sana fiction, unazikosoa kuna sehemu na sehemu, lakini naandika vile vitabu vya kusaidia watu kwenye maisha. Mfano, kitabu changu cha Kileleni kwa ajili ya kuwasaidia wanaume ambao wanafika haraka. Kuna kingine cha kutibu corona. Yes. Hiyo kawaida tu. Magonjwa mengi yanatibika, hata kansa inatibika. Ila kwenye kitabu cha kutibu kansa kuna mtu ameshakiandika, labda nifanye tu zile tafiti zingine, vitu gani ambavyo vinaweza kufanyika. Iko siwezi kuingia huko, hiyo industry kubwa sana, wasije wakanipoteza. Jamaa hapo vizuri. Kuna jamaa mmoja anaitwa Dr. Sebi, yeye alikuwa anawatibu watu hadi ukimwi. Ila kilichomtokea, hiyo ni conspiracy in short, lakini siwezi kuelezea sana. Okay. Kuna kitabu kingine ambacho nataka nikitoe mwakani kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 20 hapa kati. Hiki kinahusiana na, nimekipa jina Fountain of Youth, tunaweza tukawa tunasema nini, Forever Young, lakini vitu kama hivyo. Kwa nini nimeongelea kuhusiana na hiki kitu? Watu wengi sana tumekichukulia katika hali ya kawaida, lakini ni kitu ambacho kinaathiri maisha yetu mengi sana. Okay, hapa kuna maswali matatu nataka niyaulize kwanza, na wewe ambao unaiangalia video hii au unaisikiliza audio hii sehemu yoyote ile, hebu wewe jiulize. Kitu cha kwanza, kwa nini wanawake wanaishi maisha marefu kuliko wanaume? Unajua hata katika culture yetu utaambia kwa nini baba chanja hujaandika urithi? Sio mama chanja, baba chanja. Kwa hiyo maana yake hata katika jamii tunajua wanaume lazima wafe kwanza, alafu wanawaacha wanawake. Lakini watu wengi hawajiulizi. Au kuna wengine wanaweza wakawa wamejiuliza kwamba kwa nini wanawake wanaishi maisha marefu? Okay. Hilo swali la kwanza. Swali la pili, kwa nini wastaafu wengi hufa mapema? Okay. Kwa nini wastaafu wengi hufa mapema? Mtu akistaafu miaka 2 mpaka 3 pale chali. Yaani mara nyingi wafikagi hata miaka 5. Swali la tatu. Kwa wale ambao hawajui, Japani ndio nchi ambayo inaongoza kuwa na centenarian wengi. Sawa? Au centurion. Unaweza kusema centurion. Watu ambao wanafika miaka 100. Sawa? Wanafika century. Sawa? Kwa hiyo katika hili inabidi tujiulize why? Kwa nini Wajapani wengi wanafika umri wa miaka zaidi ya 100 wengi? Katika rekodi za mwaka 2018 zilizotolewa, 2018, 16 mpaka 18, Wajapani wao ndio walikuwa katika ile top 10 ya watu ambao wanaishi maisha marefu mengi zaidi duniani. Wao walikuwa na watu 6 mle. Namba 1 ilishikwa na huyo Mjapani. Kulikuwa na watu 6. Na katika ile top 20 wao kulikuwa na watu 12. Kwa maana yake kwenye top 10 wao wana watu 6, watu 4 wanatokea mataifa tofauti tofauti. Kwenye top 20 wao wana watu 12, watu 8 ambao wanatokea mataifa tofauti tofauti duniani. Kwa hiyo kwa nini? Na siri yao kubwa ni nini? Kwa hiyo ukiwa unajiuliza katika haya maswali kama matatu hivi, ndio sasa hapo mimi nimekuja na utafiti wangu ambao nimeufanya muda mrefu sana. Hii ni lifetime. Tunasema unwritten research. Research ambayo sikuwahi kuiandika, ilikuwa ni experience yangu jinsi ninavyoyaona maisha, ninavyoishi na baadhi ya certain pattern ambazo naziona kwenye maisha zinakuwaje. Alafu ndo nikaja kufanya research, nikaja kugundua Wajapani wengi wanaishi maisha marefu, wana zaidi ya maisha ya miaka 100. Okay, sasa hapa inabidi turudi kwenye historia kidogo. Katika hiki kitabu ambacho nakiandika kuna sehemu kuu tatu kama haya maswali nilivyouliza. Sehemu kuu, no, sio tatu, sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza inahusiana na Forever Young, kuwa kijana milele, aka Fountain of Youth, chemchemu ya ujana, sawa? Sehemu ya pili inahusiana na kuishi maisha marefu, sawa? Kwa hiyo sehemu ya kwanza hii hapa ndo tunakuja kukuta Kwenye historia miaka mingi sana ya nyuma iliyopita, kwenye historia ya watu kutafuta hii hali ya kuishi maisha marefu duniani, tunajikuta kwamba haya mambo ya kuishi maisha marefu, katika sehemu ya kwanza nasema ni forever young, yani kuishi, yani kuwa na ile hali ya chemchemu ya ujana, kuwa kijana milele. Sawa, au Fountain of Youth, chemchemu ya ujana, kuwa kijana milele. Na tunakuja kujikuta kwenye historia kulikuwa na watu walitafuta hivi vitu kabla hata ya sisi wengine kuvijua. Sawa? Kwa katika historia hapa tunakuja kuona kwamba miaka ya nyuma katika karne ya 15 huko, katika karne ya 15 kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Herodotus. Huyu Herodotus alikuwa ni mwanafilosofia na mwanahistoria wa Kigiriki katika karne ya 15. Yeye katika maandishi yake aliandika kuhusiana na chemchemi ya ujana ambayo ilikuwa inapatikana Persia ya zamani. Sawa? Persia ya zamani ambayo Persia kwa Kiswahili ni Uajemi, lakini kwa sasa hivi ni Iran ya sasa. Kwa hiyo katika maandishi yake alielezea hii sehemu jinsi ilivyo na kwamba hapo watu wazee na watu wenye umri mkubwa walikuwa wanaenda wanaoga hayo maji, wakitoka hapo wanakuwa vijana. Sawa? Na ingia hata Google saizi alafu kaandike Fountain of Youth. Ukienda kule utakuta picha fulani hivi ambayo maarufu sana inahusisha hiyo chemchemi ya ujana. Kwa katika miaka mingi iliyopita baada ya hapo akaja mfalme ambaye alitawala dunia ya enzi hizo ambaye alikuwa ni Alexander the Great wa Macedonia. Yeye kipindi hiko naye akapata maandishi ya huyu Herodotus kwamba kuna chemchemi ya ujana. Kwa akatoka Persia, akatoka Ugiriki akaenda mpaka Persia aka Iran. Kufika kule akasearch hiyo sehemu ambayo imeandikwa lakini hakuikuta. Ila kuna story, myth na stories kwamba katika harakati zao hizo za kwenda kuna sehemu walifika wakakamata ndege. Wale ndege walivyokamata kwa ajili ya kitoweo, wanajeshi wake yani kamata kwa ajili ya kitoweo, wakawachukua wakawapeleka kuna mto fulani ambao upo karibu, wakaenda kuwaosha. Walivyokuwa wanawaosha wale ndege, yani unajua umewanyonyoa manyoya, umewakata, umepasua mautumbo na nini, kwenda kuoshwa kwenye ule mto. Kwenda kuwaosha wale ndege wakapata uhai tena, wakaruka. Hizo ni story. Sawa eh? Okay. Kwa hiyo katika kipindi hiko yule nani Alexander the Great akapata hizo story, kwa akatafuta hiyo Fountain of Youth kuanzia Uajemi mpaka India mpaka akaja Afrika. Wenyewe wanakuambia sababu yeye kuja Afrika sio kutawala tu, lakini alikuja pia kwa ajili ya kutafuta Fountain of Youth. Alipofika Misri, sawa, pale ndo akaambiwa bwana, hiyo sehemu ipo nani, ipo Ethiopia. Lakini sasa katika mishemishe zake hakuwa na mpango wa kwenda Ethiopia. Huko kwa Ethiopia kuna watu walienda wakafika mpaka huko juu. Anasema kuna jamaa mmoja ambaye ni priest wa sijui dini gani, lakini dini hizi hizi za Kiethiopia. Yeye ndo alikuwa anailinda hiyo sehemu. Kwa kuna watu walifika mpaka huko, lakini kiukweli hawakukuta hiko kitu. Baadaye hizi stories zikaja kujulikana katika Ulaya ya Mashariki. Kule kuna mfalme mmoja alikuwa anaitwa Prester John. Yeye huyu mfalme alitawala Ulaya ya Mashariki, na inasemekana katika utawala wake kwenye kasto lake kulikuwa na mto wa dhahabu kwenye ile jumba lake la kifalme. Kuna mto wa dhahabu unapita mbele, alafu kulikuwa na hiyo chemchemu ya uzima. Lakini kwa watu walivyoenda kusearch hawakukuta hiyo sehemu, kwa hiyo zikawa ni story tu. Lakini explorer mkubwa zaidi au mtu ambaye alikuwa amejulikana, explorer mkubwa zaidi au mtu ambaye alikuwa amejulikana kwenye haya mambo ya kutafuta Fountain of Youth au chemchemu ya ujana, huyu mtu alikuwa anaitwa Jean Poncelet. Sawa? Jean Poncelet yeye ndio alijulikana kweli kweli kwa hiki kitu kwamba huyu jamaa yeye alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anatafuta chemchemu ya ujana kwa yote. Kwa sababu huyu alikuwa katika karne ya 16 mwaka 1493 aliambatana na Christopher Columbus, yule jamaa ambaye wanavyosema wenyewe mzungu wa kwanza kufika bara la Marekani. Sawa? Kwa katika miaka hiyo alipofika katika hivyo visiwa vya Caribbean, manake alikuwa governor wa Puerto Rico, akapata Akapata story kutoka kwenye kabila la Taino kwamba kaskazini mwa Cuba kuna sehemu ambayo ina kisiwa kidogo kinaitwa Bimini. Kwa huko kuna mto au chemchemu ya ujana, ya uzima. Jamaa akafunga safari mpaka huko. Kufika huko hakukuta na hiyo sehemu. Ikabidi aende tena juu, maanake aende kaskazini, sio juu, aende kaskazini mpaka akafika Florida. Kwa Florida alifika mwaka 1513. Kwa kule Florida ndo kuna mji huo unaitwa St. Augustino. Kule ndo anasema na inasemekana kuna hiyo chemchem ya ujana. Lakini katika hizo stori zote ambazo zimepigwa, Ponce umeona? Ponce de Leon yeye hakukuta hiyo sehemu. Japokuwa anasema hiyo sehemu ipo, lakini kusema ukweli hakuwahi kuiona. Kwa sababu ni kweli ipo mpaka leo hii ipo, inaandikwa kabisa St. Augustine Fountain of Youth, ni kama park, yani ni kama ile sehemu ya kutembelea, kama mbuga vile. Umeona? Kwa hiyo watu wanaenda pale wanaoga yale maji, lakini hakuna mtu ambaye amebadilika wala kupata ujana wala kufanya nini. Kwa hiyo katika hizi story hizi zote na kwenye ile picha moja hapo nilokuambia ambayo ipo kipindi hiko cha kina Alexander the Great na nani, stories zilizokuwa zinaenea, wanasema katika kipindi hiko kulikuwa na jamaa mmoja ambaye alikuwa ni askari wa Alexander the Great na mke wake, walienda kwenye hiyo sehemu hiyo, wakaingia kuoga. Kwa hiyo kwenye ile kuoga kupiga mbizi, yule jamaa alivyotoka mule alikuwa ni mtu mzima, ni mzee mzee, akawa kijana mwenye umri wa miaka 32. Lakini mke wake akapiga mbizi sana. Kwa hiyo alipopiga mbizi sana, yeye akazama kwenye maji. Baadaye yani akakaa muda mrefu kwenye yale maji. Maana yake yani ule umri ukarudi kiasi kwamba akawa mpaka mtoto mchanga ambaye hawezi kuongea. Kwa hiyo zote hizo ni story, lakini hizi story ni story tamu sana ambazo zinatuaminisha na kutupa sisi wazo la kuweza kutafuta ujana. Kwa sisi vijana kama wa saizi ambao tuna miaka kuanzia 27 au 25 mpaka 35, 40, hiki kitu tunaona cha kawaida sana. Lakini ukishafikia miaka 60, 70, mtu unatamani tena kuwa kijana. Ndio maana hizi story na hadithi hizi zimepata umaarufu mkubwa sana. Kwa katika yote tunakuja kugundua kwamba kiuhalisia kulikuwa hakuna sehemu au hakuna hiyo chemchemu ya ujana ambayo ilikuwepo na inafanya kazi. Kwa hiyo baada ya kipindi hicho chote kutafuta na kushindikana, sasa tunatoka kwenye sehemu ya kwanza ambayo ndo Fountain of Youth, tunaingia kwenye sehemu ya pili ya kitabu hiki ambacho inazungumzia kuishi maisha marefu. Sawa? Kwa hiyo baada ya watu kushindwa kuelewa kwamba hamna Fountain of Youth toka miaka hiyo karne ya 15 mwaka 1400 huko mpaka mwaka 1500 mpaka leo hii. Kwa hiyo watu sasa wakageukia kitu gani kingine ambacho kinamfanya mtu labda aweze kuishi vizuri au kuishi maisha marefu duniani. Ndio kaja na hiyo hali ya kutafuta kuishi maisha marefu duniani. Lakini inabidi tujiulize, kipindi cha nyuma watu waliishi miaka mingapi? Kwa hiyo ukiangalia katika stori za Biblia na wapi vitabu vingine wanakuambia kipindi cha Nuhu watu walikuwa wanaishi mpaka miaka 900. Yaani mtu anakaribia kuigonga millennium. Sawa? Sasa kitu gani hapa kilitokea katikati mpaka watu kubadilika? Kwa katika hali hii sasa ndo watu wakaja kutafuta, wakaja kugundua kwamba watu wengi sana hawaishi zaidi ya miaka 100. Yaani kwamba watu wakaangalia sasa umri sahihi ni upi? Watu walitoka miaka 900 wakaja miaka 500, 400, mia ngapi, 300. Sasa umri sahihi, niseme bwana huyu mtu kaishi miaka mingi ni upi? Ndo akaja kuweka hiyo miaka 100 century. Maana wewe ukifikisha miaka 100 unaitwa centurion. Ukipiga miaka 110 unaitwa super centurion. Sawa, maana yake umeitandika century. Lakini sasa watu walivyoangalia ndio wakaja kugundua kuna sehemu 5 duniani ambazo zina watu ambao wana miaka zaidi ya 100. Sehemu ya kwanza ambayo ni kubwa na zote kuliko zote ilikuwa ni nchi ya Japani. Nchi ya Japani ndio inaongoza kuwa na watu wengi ambao wana miaka zaidi ya 100. Na kwenye sensa fulani ilifanyika mwaka 2018 au 19, kuna mji fulani unaitwa Tokagawa, kitu kama hiko, Tokagawa. Wenyewe wanasema walipata watu zaidi ya milioni 2 ambao wana zaidi ya miaka 90. Na kule Japani wana utamaduni, mtu akifikisha miaka 100, serikali kama serikali wanawatumia, wanaita silver cup. Kuna kikombe fulani cha silver wanawapelekea kama appreciation, watu waishi miaka mingi, wao wanawachukulia kama tunu ya taifa. Kwa kuna sehemu kubwa 5, lakini sehemu ambayo inaongoza ni Japan. Sasa inabidi tujiulize, Kwa nini Japani? Kwa sababu gani Japani? Kwa hiyo hiki kitabu ndio kinaonyesha kitu gani ambacho Wajapani wanacho sehemu zingine za dunia hawana. Sawa? Tunapitia siri zote na kingine tunajumuisha. Humo nimejumuisha baadhi ya siri zingine kutoka katika nchi tofauti tofauti ambazo zinafanya watu maisha yao yaendelee. Kwa hiyo ukijumlisha hizo sababu zote, ukiziweka, ukichukua sababu kubwa tano tu ukiziingiza katika maisha yako, utashangaa wewe mwenyewe maisha yako yatazidi miaka 90. Sawa? Na utakuwa unaishi maisha yale tunasema healthy life. Kuondokana na haya makanganya na mengine, magonjwa yatakutoka katika mwili na vitu vingine kama hivyo. Lakini kabla tujamaliza, inabidi tujiulize. Sasa tumepata kweli kwamba Wajapani wao ndio wameishi hayo maisha yote miaka zaidi ya 90, miaka 100, yani kwao iko ni kitu cha kawaida. Sasa je, hivi hakuna sehemu nyingine tukapata siri ya watu kuishi maisha marefu? Wajapani tu ndio mwisho wao na labda miaka 120, 100 na hakuna mtu ambaye aliishi miaka zaidi ya hiyo. Kwa hiyo hapa ndio tunakuja kugundua kwamba hapana, kulikuwa na watu ambao wameishi maisha marefu, lakini wengi wao hawapo kwenye historia. Kwa hiyo jamani, hata nikisema kwamba Wajapani wanaishi maisha marefu, sio kwamba ni watu wawili au watatu, hapana. Katika dunia watu wapo wengi ambao wanaishi maisha marefu. Sasa shida ni kwamba unaweza kukuta mmoja yupo Kongo, mwingine yupo bara la Ulaya, mwingine yupo Marekani, lakini Wajapani wao kwao, yani watu wapo sehemu moja kwenye nchi moja, sawa. Lakini je, tuangalie, hakuna watu ambao nchi zingine duniani ambao watu waliishi maisha marefu? Tunamkuta wapo. Kuna mtu anaitwa Li Ching-yuen. Huyo Li Ching-yuen yeye ndio inasemekana ni binadamu ambaye ameishi maisha marefu kuliko wote duniani. Huyu inasemekana aliishi miaka 256. Kwa hiyo katika hizi historia zinatofautiana. Wengine wanasema ameishi miaka 197, wengine wanasema 256 kwa sababu rekodi zake za kuzaliwa hazionyeshi sahihi amezaliwa mwaka gani. Still ukiishi miaka 190, 200 si mchezo, ni miaka mingi sana. Kwa hiyo jamaa Li Ching-yuen yeye alikuwa ni Mchina na alizaliwa tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 1677 mpaka tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 1933. Kwa hiyo mwaka 1677 mpaka 1933. Maana yake Nyerere amezaliwa amemkuta mchizi ambaye amezaliwa mwaka 1600 huko. 1600, 1700, 1800, amekuja kufa mwaka 1900. Umeona miaka mingi sana. Lakini sasa huyu mheshimiwa Li Ching-yuen shida yake kubwa ni kwamba watu walikuwa hawajui yeye alitumia siri gani ya kuishi miaka hiyo yote. Kwa hiyo yeye mwenyewe katika mahojiano yao wanavyosema, kwa sababu yeye alikuwa ni wao watu wanaotumia miti shamba, herbalist alikuwa na military strategist alikuwa katika majeshi yao watawala wa China enzi hizo. Lakini yeye anasema bwana, mimi nilikuwa natumia goji berries. Goji berries Kiswahili sisi tunahitaji, mimi sijui mtanisaidia, lakini ni matunda fulani hivi ambayo yalikuwa yanatumika kwa ajili wa China wanatumia, kuna baadhi ya nchi Ulaya kuna wanatumia, wanatengeneza juisi wanakunywa. Yeye anasema yeye ndo yalimsaidia kuishi maisha hayo marefu. Lakini sasa huyu aliishi muda mrefu na hakuna ile concrete evidence kwamba bwana hii goji berries kweli inasaidia na sio kitu kingine chochote kile. Na ndio maana tumekuja kwa Japani. Tutaangalia Japani wanaishije, tutatumia, kuna siri zingine zipo humu kwenye kitabu cha Fountain of Youth. Watu wajifunze, tujifunze vitu gani vizuri ambavyo vipo. Kuna vitu vingi mtashangaa ambavyo mtu mwingine wa kawaida anachukulia kawaida, lakini akisoma, maana hiki kitu kumbe sio hivi. Sawa? Okay guys, have a nice day guys. Kuweni makini next year, kuweni na New Year's resolution zenu, malengo na nini na nini, kwa sababu mtu usipoishi na malengo maana yake hauna haki ya wewe kuendelea kuishi duniani. Ili uweze kuishi maisha marefu, kitabu hiki kipo kwa ajili yenu, kwa ajili ya wote. Kuanzia mwezi wa kwanza mwakani, copies zitatolewa, wote mtakaohitaji mtazipata. Very interesting, yani inabidi ujifunze na ujue vitu gani ambavyo vinafanya watu waishi maisha marefu, na ni vitu rahisi watu wote tunaweza tukafanya, japokuwa kuna baadhi ya vitu vingine mpaka uwe kidogo na uwezo ndio unaweza ukavipata, lakini ni vitu ambavyo kuna alternative zipo za kuweza kufanya na tunaweza tukavifanya na tunaweza tukasurvive tukaweza kuishi maisha marefu, tukaepukana na haya magonjwa mengine ambayo tunaweza kuyapata haya na nini, na tukawa na afya nzuri zaidi na zaidi. Okay guys, mimi nashukuru sana, lakini kuweni makini. New Year's resolution zipangeni vizuri na everything will be great.
Subirieni kitabu cha Fountain of Youth, Forever Young, tuishi maisha marefu kama watu wengine.